Ehe, hello my people. Guys, tuko hapa tujue kama huyu msichana wa kazi huyu ndiye aliyeficha mtoto ama mtoto alifichwa na huyu mama. Sababu mi according to my thinking, huyu msichana ni kama yeye ndiye alificha mtoto na ni kama alikuwa amepewa masharti fulani kuwa huyu mtoto asiwahi onekana. Kwa nini nasema hivi guys? Sababu if you can remember wakati akina Senior Dave waliknock kwa mlango, huyu msichana alikuja, after kukuja akarudi tena, akakuja tena akawambia anataka maji. Aliwauliza mnataka maji? Yaani ni kama mtu kuna kitu atafanya kwa ile maji, ama ni kama mtu kuna kitu weird anafanya. Na kama hamku notice hivyo, endeni kwa hiyo video tena muone. Huyu msichana ni kama wakati alirudi, kwanza alikuwa anataka a figure out ataenda kuficha huyu mtoto wapi. Na hata after waliingia venye wageni wanaingianga mnakaa na wao, kwanza alianza ile stress ya anataka kwenda kufua nguo. Na hapa kwa sitting room tunaona machine. So hii machine ni ya kufua nguo. But according to my thinking, ni kama huyu msichana wakati hao waliingia kwa nyumba, wakati ule aliuliza story na maji mara ya kwanza, alikuwa anaenda kuficha mtoto huko bedroom. Lakini wakati wameingia, ni kama kwanza alikuwa anashughulika venye atamwaga hii maji yenye iko kwa tank na venye ataweza kuingiza mtoto huko kwa tank. So yeye ndiye alificha mtoto. Mnajua mtoto wandanganyangi. Mtoto hata waindanganya. So venye huyu mtoto anaulizwa uliingizwa huko na nani? Anasema huyu ni huyo msichana alimficha. Na ni lazima ikue alikuwa ameambiwa huyu mtoto asiwahi onekana. Kitu ingine guys, huyu mama ni gaidi kubwa. Na ni lazima ikue huyu mama na bwanake wanafanyanga kazi ya human trafficking. Ni lazima ikue wanafanya biashara ya kuuza watoto. Kwa nini nasema hivi? Wakati huyu mama amekuja kuulizwa bwanake ako wapi, amesema kwanza ali travel America. Akarudi akasema anaendanga na wazungu. So ni lazima ikue hii kazi yenye anasema anaendanga na wazungu ni kama anafanya kazi kama ile ya Baba Eric, yule wa Mama Shifuna. Akuwe huyu mama anatafuta watoto na huyu mwanaume wake na yeye anasafirisha. Sababu huko kwenye anaendanga na wazungu ni lazima ikue anafanya hii biashara ya kuuza watoto. Na huyu mtoto vyenye ako hapa ni lazima ikue huyu mtoto pia ni venye akuwe amepata market ama akuwe wanasafirishangwa wakiwa watoto either namba fulani. Kukuwe kuna wengine walikuwa wakuje ndio wasafirishwe. Ni lazima ikuwe huyu mama wanafanyanga kazi na Karo ya kusafirisha watoto. So guys, huyu mama hii ni gaidi kubwa hii. Huyu mama ni gaidi. And remember to the Senior Dave's office, wakati alipigiwa simu. Alipigiwa simu na yule mnunuzi wa mtoto. Akasema nini? Yule aliuliza nini? Ni yule mama mdanganyivu yule. So that means hii ni group ya wanawake wenye wanafanya kazi ya kuimba watoto wakiuza. Sababu even after kina Senior Dave wamemeet, unasikia hawa watu wawili huwa wanauza watoto. So huyu msichana wa kazi ni lazima ikue hata yeye kwa ile nyumba anajua kila kitu, lakini alikuwa ameambiwa asiseme. Na mumesikia huyu mama akisema ataroga akina Senior Dave. So bado huyu mama anaingia kwa uchawi, na kama alikuwa ananunua huyo mtoto mmoja tu, mbona akajiingiza kwa uchawi? Ni lazima ikuwe amejiingiza kwa uchawi ndio aweze kujikinga asipatikane ama watoto wasipatikane. Na mrudi mkumbuke kwa nyumba yake kuna maua yenye alisema hii maua ukinukia hii unashiba na unalala. Guys, hii ni gaidi hii. Na hata huyu msichana wa kazi huyu kuna siri anajua. Kuna secret anajua saa hii nyumba za huyu mama zenye akifinywa vizuri ataweza kuongea ukweli na ataweza kusema Kwa nini alikuwa anaficha mtoto? Good. Kitu ingine, huyu mama anaitwa Mama Ruth. Akaulizwa huyo Ruth ako wapi? Akasema ati yeye ni second wife, Ruth ni wa first wife, lakini watu wanamuitanishanga na yule Ruth. Unaona venye mkola huwa anashikwa? Unaona venye mwizi huwa anashikwa? Unawezaje itanishwa na mtoto wa first wife? Ni lazima ikuwe hata huyu Ruth ni kununua alikuwa amenunua. Na tena ukumbuke, Ngai Mungu wangu, na tena ukumbuke hapa mahali akina Senior Dave wamefaa kama wamama wakienda, wakiwa kwa barabara, huyu mama kuna kitu amesema. Akasema yule mwenye aliyeniuzia yule mtoto mwingine. Akaulizwa na Freddy, kwa hivyo kuna mtoto mwingine umewahi nunua? Akasema ee, kitambo sana. Huyo mtoto alienda wapi? So huyu mama anafanya hiyo kazi ya kununua watoto akiuza. Huyu Karo, yule mwenye wamepatana pale na yule mwingine mwenye wanasema pia anaweza uza watoto na atauza 700 ama 800. Hiyo ni grupu moja hivi yenye inauza watoto, wanaimba watoto wakiuza, na ndio maana wamejiingiza kwa uganga, ndio kujikinga. Guys, wanawake wamekuwa biashara Kenya ni za kuimba watoto, yaani wameona kazi rahisi. Ile biashara rahisi inawapea pesa ni kuimba watoto wa wanawake wengine wakiuza. Yule mtoto mwenye umelea hivyo, yule mtoto mwenye umelea na uchungu, umelea na umepitishiwa mambo mingi. Yule mtoto mwenye amemeki ukalala njaa ukimtafutia, ukalala nje ukimtafutia, halafu mwanamke akuje amuimbe, haende akamuuze. So wakati huu hata royalty test za couples zinaenda zikiisha, sasa wataingia kutafuta watoto wale ambao wanaimbwa wakienda kuuzwa Nigeria, wakienda kuuzwa Uganda, wakienda kuuziwa wale watu wenye hawazai. Na huyu mama hana adabu huyu, akiuliza ati kama mumeona mtoto akiteseka mahali, mbona msiimbe huyo mtoto muuze? Haende akakae vizuri. Halafu mniambie tutaficha watoto wetu wapi? Tutaficha wapi watoto wetu? Watu wanakidnapu hata watu wazima. Kumbukeni kwa Njagi pia kulipatikana mwanaume mzima chini ya kitanda. Mwenye anaambiwa anyamaze, anasema mimi niko na shida. Sababu ya ile microphone ndio ilikuwa inatupea sauti. And by the way, kama Senior Dave angeweza kuweka huyu msichana hiyo microphone venye tu aliingia tu, alikuja tu kwa mlango mara ya kwanza, wamuweke, wangeweza kujua vizuri kama yeye ndiye ameficha yule mtoto ama yule mtoto aliachwa amefichwa na mama. Lakini sioni venye huyo mtoto anaweza kuwa ameachwa pale na huyo mama the whole day. The whole day kwa ile tank. Na ile tank bado ilikuwa inaonekana iko wet, ni venye imetolewa tu maji saa hizo. Guys, I love you so much.